Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ahibati fillah, penzi watazamaji, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu hiki ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunaye Fadhilata Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, tukiwa tuzungumzia aya za ahkam, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinazoelezea hukumu. Tumkaribishe katika kipindi chetu kama hiki, atuelezee yale ambayo tutayazungumza katika kipindi kama hiki ili tuweze kupata faida. Tafadhal mashkuran maajura sana.
Ahsanta, shukran Sheikh Salman.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku nyingine, mara nyingine kutukusanya tena pamoja katika kipindi chetu hichi Ayatul Ahkam, kuziangalia baadhi ya aya ambazo kwamba ndani yake kuna ahkam. Na leo Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia, tutakuwa vile vile katika Suratul Baqara tukizungumzia an-naskhu fil Quran, kufutwa baadhi ya aya ndani ya Quran, ambapo itakuwa hiyo ni aya 106, 107 na 108 katika Suratul Baqara. Wallahu a'lam.
Naam, Ustadh umetuelezea katika kipindi chetu cha leo tutaangalia aya kama hizi. Labda moja kwa moja uelezee wasikilizaji wetu wapendwa tafsiri ya aya kama hii kwa ufupi, na kama iko sababu nuzuli yake pia tupate kuelewa, ndo iwe ni ufunguzi katika kipindi chetu kama hiki, na pia namna ya kuingilia katika kipindi kama hiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabih, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bikhairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, mpaka aya zitakazoendelea mbele. Mwenyezi Mungu asema ma nansakh, hatufuti, min ayatin, aya yoyote, au nunsiha, au tukaisahaulizisha, nati bikhairin minha, tutaleta bora zaidi kuliko hiyo iliyofutwa, au mithliha, au mfano wake. Ma nansakh, Mwenyezi Mungu asema hatufuti. Ma ismu shartin jazim tajzimu fi'laini. Ma nansakh, hatufuti, min ayatin, min ya at-tansisu ala al-umumi, manake hakuna aya yoyote ndani ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu ataifuta, au nunsiha, au tukaisahaulizisha, ila jawabu lake naati bikhairin minha, tutaleta kheri zaidi kuliko hiyo aya iliyofutwa, au mithliha, au tutaleta mfano wa ile aya iliyofutwa. Alam ta'lam, kwani hujui? Anayehutubiwa hapa ni Mtume Muhammad. Alam ta'lam, kwani hujui wewe Muhammad, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Alam ta'lam, kwani hujui Muhammad, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, lahu mulku samawati wal ard, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Wama lakum, na hamuna nyinyi, Min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min waliyin, rafiki yoyote, wala nasirin, wala yoyote mwenye kuwanusuru. Amturiduna, ama je mwataka, an tasalu rasulakum, mumuulize mtumi wenu, kama suila Musa, kama alivyoulizwa Musa, min qablu, kabla, waman, na yoyote ambaye, yatabaddali lkufra, ataubadilisha ukafiri, bilimani, kwa iman, faqad dhalla, hakika amepotea, sawaa sabil, ndia ya sawa. Hizi ndizo aya ambazo Mwenyezi Mungu akituafikia tutajaribu tutembee nazo kwa siku ya leo. Kabla Sheikh Salmani hatujaingia kama aya hizi zina sababu nuzuli au hazina, kuna baadhi ya kalimati napenda tuzirejelee ili itusaidie katika mazungumzo yetu ya baadaye.
Mbele.
Kilima cha kwanza ni hichi nansakh, annaskhu. Mwenyezi Mungu anaposema hatufuti, nini maana ya kufuta? Kufuta inayokusudiwa ni kuondosha. Mwenyezi Mungu asema haondoshi aya ila mahali pake ataleta aya bora kuliko ile au mfano wa ile.
Taleta nyingine. Mfano.
Na ndiyo maana katika vitabu vyetu vya usulul fiqhi an-naskhu wameieleza wakasema ni raf'u al-hukmi ash-shar'i bidalilin shar'iyyin mutaakhirin. Na hii taarifi yani wametofautiana kidogo katika vitabu.
Naam.
Ukisoma katika warakati ni kama hii taarifi, lakini kidogo ina mabadiliko. Ukisoma usul fiqh ya Sheikh Muhammad Wahab Khallaf pia utaona na nyinginezo utaona za karibiana, lakini kidogo pale utaona kuna lugha imebadilika. Lakini kwa ufupi, naskhi ni kuondosha hukumu ya sheria iliyotangulia kwa dalili ya kisheria iliyochelewa. Yani zamani mlikuwa mwafanya hivi, mumeamrishwa mfanye hivi, kuna dalili, kuna aya kabisa. Kwa mfano, fanyeni kadhaa, mkaa mwafanya kwa mujibu wa hiyo aya, kisha baadaye ikaja aya nyingine ya kuambiwa msifanye hivi, sasa fanyeni hivi. Sasa itakuwa hii aya ya pili imeifuta aya ya kwanza.
Ya kwanza.
Sharti ya naskhi iwe ni hukumu ya kisheria iliyothubutu kwa dalili ya kisheria, ifutwe na hukumu ya kisheria iwe imethubutu na dalili ya kisheria. Hii ile iliyochelewa, hii itakuwa ndiyo maana ya an-naskhu kama namna walivyoizungumza wanazuoni.
Kachelewa. Kama taakhur, naam. An-nas.
Cha pili ambacho nataka tukiangalie, Mwenyezi Mungu asema au nunsiha, au tukaisahauzisha.
Naam.
Ina maana kuna aya zimefutwa na kuna aya zimesahauzishwa, na anayesahauzishwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Zamani Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume kadhaa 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 kadhaa, kisha Mtume amelala, akiamka ile aya Mtume ameisahau. Sasa hapa huja taarudh, yani mtu aweza akafikiria mbona haya maneno yagongana na ile aya Mwenyezi Mungu aliposema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha Muhammad hutosahau.
Fala tansa. Utasahau.
Kwa nini hapa tuambiwa kwamba au nunsiha, kwamba wakisahauzishwa? Naam, kile ambacho Mwenyezi Mungu akataka kibakie alikuwa hamsahaulizishi mtume wake, ndiyo sanuqri'uka fala tansa, ambacho Mwenyezi Mungu ataka kibakie.
Allah.
Kile ambacho Mwenyezi Mungu ataka kiondoshe kwa umma, imma alikuwa akikifuta naskhi, au alikuwa akimsahaulizisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu
Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Tukisema kwamba alikuwa akisahauzishwa halitokuwa ni bina, haitokuwa ni ajabu, wala haitokuwa tumemvundia Mtume Muhammad hishma. La, Mtume Muhammad alikuwa ni mtume, alikuwa akisahau kama mwanadamu mwingine. Hata Mtume, hadithi imekuja kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswalisha akasahau aya wakati yosoma. Baada ya kumaliza swala Mtume akauliza, aina Ubay ibn Ka'b? Ubay ibn Ka'b yuko wapi? Ubay akamwambia Mtume, niko hapa ya Rasulullah. Mtume akamwambia, bwana kunikumbusha, kwa sababu Ubay katika masahaba wa Mtume ni mmoja katika wale masahaba waliokuwa wakiipata Qur'ani sana, yeye na kina Ibn Mas'ud na wengineo, al-Qurra'u sab'a. Akamtume akamuuliza, mbona hukunikumbusha? Ubay akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nilidhania kwamba rufiat, imeondoshwa, imenasikhiwa, imefutwa. Mtume akamwambia, la, haijanasikhiwa, nilisahau. Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mwanadamu na alikuwa akisahau, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha ya kwamba njia ya kufuta ni moja kati ya njia mbili, imma naskhu wa imma an-nisyan. Imma ifutwe, yafutwa vipi tutakuja kueleza, au ni an-nisyan, yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au sahaulizishwe aya kama ile asikumbuke. Umetuambia Sheikh Salman tueleze kama aya hii labda ina sababu nuzul. Naam, inayo sababu nuzul. Wanasema sababu nuzul ni kuwa Mayahudi walikuwa wakistaajabu, mbona Muhammad leo huambia watu wafanye jambo, ghafla kesho wakaambiwa wafanye jingine, waache lile ambalo wameambiwa leo. Walikuwa wakishangaa, wasema ala taajabuna li amri Muhammadin ya'muru ashabahu bi amrin thumma yanhahum anhu. Hamustaajabi jambo la Muhammad, huwaamrisha masahaba wake jambo kisha ghafla huwakataza jambo hilo hilo, wayamuruhum bikhilafihi wayaqulu alyawma qawlan wayarji'u anhu ghadan, leo husema neno kesho hurejelea neno jingine. Fama hadha alquranu illa kalama Muhammadin, wakasema hii Qur'an ni maneno ya Muhammad tu, ndio maana ni yuageuka geuka, leo ni hivi, yaquluhu min tilqa'i nafsihi, yuwazwa mwenyewe. Ushaona?
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kuambia ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin, kuonyesha ya kwamba haya masala yako na naskhi pia iko kwa Mayahudi pamoja na wao kumsengenya Mtume Muhammad na kumzungumza kwa Mayahudi naskhi iko, lakini wao hawaiti naskhi, wao wanaita badaun. Albadau Albadau Kiswahili ni kudhihirikiwa na maslahi. Albadaa kwa Mayahudi Kiswahili ni kudhihirikiwa na maslahi. Yani kwa wao wanasema hivi, Mwenyezi Mungu alipoamrisha kwa mfano tufanye hili, alikuwa kuna maslahi hayajui. Siku ya pili Mwenyezi Mungu akaona pakifanya hivi ni maslahi zaidi, akaambia basi msifanye vile, fanyeni hivi. Kwa hivyo naskhi iko, sisi tuwaita naskhi, wao waita badaa. Sisi hatuiti badaa kwa sababu sisi tuamini Mwenyezi Mungu yajua maslahi kabla hajaamrisha na kabla hajafuta na kabla hajaleta hilo jingine. Mwenyezi Mungu yajua maslahi. Ushaona? Kwa Mayahudi Mwenyezi Mungu alipoamrisha hili ilikuwa hajui maslahi. Alipoona lafanyika sasa, kwa ngoja nikupigie mfano wa karibu. Tutakuja kuona mbele katika mazungumzo yetu. Kwa itikadi ya Mayahudi sasa, tushike itikadi ya Mayahudi. Sisi Waislamu tuamrishwa kwamba zamani ilikuwa mwanamke akifiliwa na mume eda mwaka mzima kwa nasi ya aya. Kisha baadaye ikaja eda ni miezi 4 na siku 10. Kwetu sisi Waislamu tutasema Mwenyezi Mungu alipoamrisha eda mwaka mzima alikuwa yajua maslahi ya eda ya mwaka mzima na eda ya miezi 4 na siku 10. Kwa Mayahudi Mungu alipoamrisha eda ya mwaka mzima alikuwa hajui maslahi ya kukaa eda miezi 4 na siku 10.
Kwa hivyo baadaye Mwenyezi Mungu alipoona kumbe maslahi ni hivi, tubadilishe sasa.
Maslahi ni hivi sasa, tuibadilishe.
Kwa hivyo sisi na wao tutafautiana mahali kama hapo.
Mm. Naam.
Allahu aalam.
Naam, baada ya kusikia hiyo sasa sijui utatanguliza gani?
Naam.
Ima utangulize kutuonyesha baadhi ya aya ambazo zimepitia hali kama hizi za kufanyiwa naskhi, ama ututangulizie namna ya kufanyiwa naskhi. Je, tukisema hii imfutwa, imfutwa vipi ama imfutwa na nini? Sababu kitu kifuta lazima kiwe kimefutwa na kitu, na unatuambia naskhi ni kuondosha, lazima kuwe kuna kitu kilikuja kuondosha, na unatupigia mfano wa eda ya mtu aki nini.
Naam.
Je, mfano mtu aweza uliza ni mpaka tu aya ije ndio iondoe aya nyingine? Sasa utatuangalia katika kile ambacho utakitanguliza, ima ututangulizie mfano wa aya ambazo zimefutwa, ama uzichanganye zote kwa pamoja kuonyesha kwamba hii kuna mfano futwa ni hivi na hivi, mfano aya iwe kama hivyo.
Tutangulie na kuangalia baadhi ya aya ambazo zimefutwa.
Mhm.
Tutangulie na hiyo, halafu tuangalie kwamba hasa aya hufutwa na nini.
Naam. Mm.
Aya ambazo kwamba zimefutwa, kwanza kabisa naskhi iko.
Mhm.
Naskhi iko, na naskhi ni jaiz aqlan wa shar'an.
Mm. Mm.
Manake iko ni kwamba imefanyika ndani ya Al-Qur'anul Karim, na dalili za kwamba imefanyika ziko nyingi ndani ya Al-Qur'anul Karim, baadhi ya aya ambazo kwamba zilikuweko na zikafutwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu atuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idha badalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil, tukibadilisha aya mahali pa aya nyingine, kwamba tumebadilisha hii tukaleta aya nyingine.
Mhm.
Miongoni mwa aya ambazo kwamba zimenasihiwa, na kabla kuizungumza hizi aya, nimeona katika kitabu cha Ulumi al-Quran, kama sikosei ni kitabu cha Imamu Zarkashi au ni katika Itqani, wallahu aalam, mambo ya kitambo, lakini nimeona kwamba wamesema ndani ya Qur'ani kuna sura 63 ambazo kwamba ndani yake kuna nasikhi.
Mm. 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 Mm.
Kuna aya zimefutwa, zimefuta.
Zimefutwa. Mm.
Na alikuja bwana mmoja kwa Saidina Ali, akamwambia Saidina Ali, na mimi nataka ni watolee watu mawaidha, ni wafasiri Qur'ani.
Mm.
Unajua tena Saidina Ali kawa wamuuliza, hal taarifu an-nasikha min al-mansukh? Katika maswali aliyomuuliza yule bwana akamwambia Saidina Ali, sijui. Akamwambia basi usizungumze kwanza mpaka ujue an-nasikh min al-mansukh, kwa sababu uweze ukanda ukawaamrisha watu hukumu ambayo hakuna, imefutwa, na wewe bado umeing'ang'ania, wataka watu waifanye hukumu kama hiyo.
Ya mansukh. Mm. Mm. Mm.
Na aya ni nyingi, lakini miongoni mwa aya hizo ni zile aya zilizomo katika Suratul Baqara kama tulivyoshiria. Zamani mwanamke eda yake ilikuwa ni ya mwaka mmoja.
Mm.
Aya Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraj.
Mhm.
Zamani mwanamke akifiliwa na mume ilikuwa eda yake ni akae mwaka mzima ndani ya nyumba mpaka baada ya mwaka ndio atoke nje. Aya hii imefutwa na aya nyingine katika hiyo hiyo Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Ikawa mwanamke akifiliwa na mume badala ya mwaka mzima atakaa miezi minne na siku 10.
Kama zungumza siku 10. Naam.
Miongoni mwa aya ambazo kwamba zimefutwa na zikafuta ndani ya Qur'ani ni aya iliyomo katika Suratul Anfal. Zamani katika jihadi kulikuwa kuna idadi maalumu Muislamu akipambana nayo hana ruhusa ya kukimbia.
Mm.
Mwenyezi Mungu asema in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atain, Ikiwa katika nyinyi Waislamu kuna Waislamu 20, makafiri ni 200, hamuna ruhusa ya kukimbia. Mkikimbia itakuwa ni katika madhambi makubwa, kwa sababu katika madhambi makubwa ni alfiraru min azahfi. Sasa wewe wajua hisabu Sheikh Salman, watu 20 kwa makafiri 200, tafsiri ni kila Muislamu mmoja pambana na makafiri 10.
Makafiri 10.
Fil hakika ni jambo lina uzito ndani yake. Na maswahaba ilikuwa hawana budi, wakienda katika jihadi, watu wakiangalia hisabu yao, tuko ngapi? Tuko 20. Wenzetu ni wangapi? Ni 200. Hawafai kukimbia. Lakini wakizidi ni 205, ni 206, ni 201. Sasa Waislamu mkikimbia hamuna madhambi. Kwa hivyo ilikuwa ni amri nzito, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akaja akaifuta akasema, alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa. Hivi sasa Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi na Mwenyezi Mungu amejua kwamba kuna udhaifu ndani yenu. Sasa ukhafifu uko vipi? Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain. Ikiwa katika nyinyi Waislamu kuna watu 100 wenye subra, makafiri ni 200, basi Waislamu watapata ushindi, ambapo ina maana sasa Muislamu mmoja kwa makafiri wawili, hakuna kukimbia sasa.
Kwa makafiri wawili. Hakuna kukimbia sasa.
Kwa hivyo hizi ni katika aya ambazo kwamba zimenasikhiwa na ziko ndani ya Al-Qur'anul Karim, na aya kwa hakika ni nyingi ambazo kwamba zimefuta na zimefutwa, na ili kipindi chetu kisiwe kirefu sana, tutamuomba tu mtazamaji wetu arudi katika vitabu vya usulul fiqh, vimeelezwa kwa urefu.
Alhamdulillah. Naam. Naam. Usul tafsir.
Usulu tafsir na usulul fiqh pia.
Naam.
Usulu tafsir wameeleza katika usulul fiqh, kadhalika wameeleza zile aya ambazo kwamba zimefutwa, zimefuta, haswa ukisoma Itqan ya Imam Suyuti pia utakwenda utaona wameeleza masala kama haya. Swali la pili ambalo umetuuliza Sheikh Salman, umetuuliza kwamba ni kitu gani hufuta? Ni kitu gani hufuta?
Hufuta.
Qur'ani wamekubaliana wanazuoni wote kwamba Qur'ani huifuta Qur'an. Wamekubaliana kwamba Qur'ani huifuta Qur'an.
Hufuta Qur'an. Naam.
Wametofautiana, je, hadithi yaweza kaifuta Qur'an? Hapa ndio kuna ikhtilafu kubwa kwa wanazuoni wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Madhhab yetu ya al-Imamu Shafi'i, na taban hii kauli ya al-Imamu Shafi'i mutaakhirina wamekuja wengine wakaenda kinyume nayo kidogo. Madhhab yetu ya al-Imamu Shafi'i ni kwamba Qur'ani huifuta Qur'an, Qur'ani huifuta hadithi, kwa sababu Qur'ani ni mutawatir na hadithi yaweza ikawa ni mutawatir, yaweza ikawa ni ahad.
Mutawatir, naam. Ahad, naam.
Ahadi maana yake ima itakuwa ni mashuhur au itakuwa ni aziz au itakuwa ni gharib.
Gharib, naam.
Kwa hivyo madhhabi yetu ni kwamba Qur'ani huifuta Qur'ani na Qur'ani huifuta hadithi, iwe ni mutawatir iwe ni ahad. Lakini kwa madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i, hadithi mutawatir ndio ambayo kwamba yaweza ikaifuta aya, maanake mutawatir kwa mutawatir.
Kwa mutawatir mwenzake, naam.
Hadithi ambayo ni ahad, aziz, gharib, mashhur, haiwezi ikaifuta aya ambayo, kwa sababu haiwezi kuifuta Qur'ani kwa sababu ni mutawatir, wala haiwezi kuifuta hadithi ambayo ni mutawatir.
Qur'an. Mutawatir.
Hii ndio ikhtilafu namna ilivyo, na wana mifano mingi ambayo kwamba wamepiga. Ama jumhurul ulama wamekwenda kinyume na kauli hiyo, wamekwenda kwamba Qur'ani yaifuta Qur'ani, na wamekwenda na kauli ya kwamba hadithi yafuta nini? Yafuta Qur'ani, hadithi iwe ni mutawatir au iwe ni ahadi kwa namna zake. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, tumeweza kuzizungumza masala ya naskhi.
Na tumezungumza kwa vizuri, nadhania msikilizaji wetu ameweza kutuelewa vizuri. Mwisho ustadhi, tukimalizia mwanzo na risala ya kipindi kama hiki, na kama kuna chochote cha kuongezea na wasikilizaji wetu katika kipindi kinachofuatia watarajie nini?
Risala ambayo ni tutaitoa kwa mtazamaji wetu wa kipindi cha leo ni kufahamisha ya kwamba katika Qur'ani hizi naskhi zimekuja mara tatu, na ni muhimu mtu akisoma Qur'ani risala aziangalie sana hizo.
Naam.
Katika Qur'ani kuna aya ambazo kwamba hazisomwi kabisa, yani hazikuandikwa, haziko kabisa, lakini hukumu zake ziko.
Haziko kabisa kwenye Qur'an.
Hii ni ya kwanza. Ya pili, ajue ya kwamba kuna aya ambazo zimefutwa. Tuanze na kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha kwanza tumesema ni aya ambazo kwamba zimefutwa, haziko na hukumu yake pia haiko.
Haiko.
Aya haziko na hukumu zake pia haziko.
Na hukumu pia haziko.
Kwa mfano masala ya kwamba mwanamke akimsondesha mtoto masondesho 10 tayari ni mtoto wake.
Ashru radhaat.
Hiyo aya ilikuweko, lakini aya hiyo haiko na hukumu yake pia nayo haiko.
Na hukumu pia imeondoka.
Sampuli ya pili ni aya ambazo kwamba imefutwa, haiko, ukitafuta kwenye Qur'ani haiko, lakini hukumu yake iko.
Haiko.
Ni kama kwa mfano ile aya ash-shaykh wash-shaykhatu idha zanaya, ile ni aya ilikuwemo katika Suratu Nur wanavyosema. Mwenyezi Mungu asema wanasema ni aya ilikuwa ikisomwa ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Mtu mzima au alioa mume na mke wakizini wapigwe mawe mpaka wafe. Hii aya kwenye Qur'ani ukitafuta hakuna, lakini hukumu yake mpaka leo iko. Aya ni mansukha atilawa, lakini hukumu yake ni baqi.
Hukumu yake bado iko. Naam.
Kisha sampuli ya tatu twampa risala mtazamaji wetu ajue kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya nyingine ni mansukhul hukmi, lakini maa baqail atilawa.
Atilawa.
Maanake iko hiyo aya, iko tuisoma, na ukiisoma wapata thawabu, lakini hukumu yake haifanyi kazi. Sasa ni dharura mtazamaji wetu, kabla hujazungumza ahkami za Qur'ani, ujue vitu kama hivi, ujue sije kawa wazungumzia ahkami ambazo kwamba zimefutwa haziko tena, wewe wawalazimisha watu kuzizungumza na kuwapa watu fatwa kama zile.
Basi haziko tena.
Kwa hivyo mtu akifuatilia kama hizi ndo atakwenda kuelewa ndani ya Qur'ani hizi ziko namna gani. Sasa mtu akasema basi ustadhi, kuna faida gani tuletewe aya ambazo twazisoma na hazina hukumu yoyote?
Naam.
Aweza mtu, unajua mwanadamu kwa kutengeza maswali ni mkali. Ni kwamba tusome tupate thawabu, yatosha.
Yatosha hiyo.
Kama Mwenyezi Mungu ameziweka zile aya tuzisome ili tuzipatie thawabu.
Tuzipatie thawabu.
Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndio masala ya naskhi ndani ya Al-Qur'anul Karim kama namna walivyoyazungumza wanazuoni. Japo tumeyazungumza kwa njia ya ufupi, lakini lengo letu ni kufanya ishara katika kile ambacho wamekizungumza, na Mwenyezi Mungu tumuomba tubarikie kwa haya tuliyozungumza, na tumuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze na kupata baraka za mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, na tutaraji insha Allah kipindi chetu kijacho itakuwa tukizungumzia masala ya kuelekea Al-Kaaba katika swala.
Amin.
Je, aya zake ni zipi? Je, sisi tukielekea Al-Kaaba tuelekea tu ashwai au tumeona watu tu wanajenga misikiti wakaweka vibula tuelekea, au haya masala ni masala yamo ndani ya Qur'ani? Mwenyezi Mungu akituafikia kipindi kijacho yatakuwa haya ndio maudhui yetu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, kama tulivyomsikia Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, mpaka hapo mpenzi watazamaji tutakoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mpaka kipindi kijacho, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان رمضان كريم.